Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu Omokenya TV, mahali popote unapoendelea kutazama, naomba ni kusalimia maana nimekupesa. Hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze, kwa sababu leo tuliamua kuvuka mpaka na kuvuka kuelekea taifa lile la Tanzania ili tuweze kuwajulisha ni yepi ambayo yanaendelea katika taifa lile, kwa sababu Watanzania wamesalimu amri na kusema hawawezi kuamua nani atakuwa rais baada ya siku ya Jumatano kutengwa kuwa siku ya uchaguzi kufanyika katika taifa la Tanzania. Habari ambazo zinatufikia katika meza yetu ya habari ni kwamba jeshi la Tanzania limeungana na waandamanaji ambao walikuwa wakiandamana nao pia kuanza kuandamana kulalamikia uongozi wa kiimla rais wa sasa Samia Suluhu Hassan. Maandamano sawia na hayo yanaendelea katika taifa lile la Cameroon, huku mataifa mengine yakiwa na wasiwasi mkubwa. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Nitakuonyesha picha halisi na hali halisi katika taifa lile la Tanzania. Lakini kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Na niko na ombi moja tu kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama moja kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni, ingia pasipokuwa na uoga, ingia na viatu ili uweze kujua yale ambayo tunafahamisha kila siku kupitia mtandao wetu Omokenya TV. Kumaanisha ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili wakati wowote ule ambao tutaweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Pasipopoteza wakati wako, karibu ili nikueleze vile hali ilivyo. Siku ya Jumatano ilikuwa siku ya Watanzania kuamua nani atakuwa rais. Lakini maandamano yalitanda huku yakiongozwa na vijana wa Gen Z kila mahali kote nchini Tanzania kwa kile ambacho wanalalamikia na kudai kwamba ni uongozi wa kimla, kwa sababu baadhi ya viongozi ambao walikuwa na umaarufu katika mrengo wa upinzani waliweza kuzuiliwa kuwania kiti cha urais, jambo ambalo liliweza kusababisha makasiriko makubwa haswa kwa Watanzania. Jeshi ambalo lingezuia maandamano kuendelea katika taifa lile la Tanzania walionekana wakiwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanaandamana. Tusikize kanda hii ambayo iliweza kurekodiwa wakati maandamano yalikuwa yanatanda taifa lile la Tanzania.
Hiyo ni gari ya jeshi hiyo. Gari ya jeshi hiyo.
Gari ya jeshi,
Gari ya jeshi hiyo.
jeshi
Wananchi wapo na jeshi na wananchi wako pamoja. Hiyo ni gari ya jeshi, hiyo ni gari ya jeshi.
panda kwenye gari ya
Hiyo ni gari ya jeshi, hiyo ni gari ya jeshi.
ushirikiano, jeshi na wananchi.
Hiyo ni gari ya jeshi, hiyo ni gari ya jeshi. Cheki wananchi wanashangilia jeshi. Here baba baba. Hey, jeshi liko na sisi. Jeshi liko na sisi. Jeshi liko na sisi. Wanajeshi wako na sisi. Hilo ni gari la jeshi, hiyo ni JW hiyo. Hilo ni gari la jeshi. Hilo ni gari la jeshi hilo. Hilo ni gari la jeshi. Hilo ni gari la jeshi.
Hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi katika taifa lile la Tanzania. Watanzania wamesalimu amri. Makaratasi ya kupiga kura yametapakaa kila mahali katika taifa lile la Tanzania, kwa sababu Watanzania wengi waliapa na kusema ya kwamba liwe liwalo, liwalo na liwe, hawaendi kumchagua rais, kwa sababu kuna viongozi wale ambao wangekuwa kwa debe ili waweze kuwachagua, lakini kwa sababu ya madai ya uongozi wa kimla wakakataa. Maandamano yakaanza kutanda kila mahali. Lakini hapo awali nilimuona rais wa Tanzania ambaye ni Suluhu Hassan aliweza kupiga kura, lakini baadaye haijulikani aliko baada ya maandamano kutanda. Kwa nini maandamano haya yameshika kasi katika taifa lile la Tanzania hata kusababisha jeshi la Tanzania kuingia katika maandamano? Ni swali ambalo wengi wameshindwa kulijibu, kwa sababu Tundu Lissu ambaye ni mwaniaji wa kiti cha urais kutoka mrengo wa upinzani Aliweza kuzuiliwa. Ikumbuke kwamba kwa majuma kadhaa yaliyopita aliweza kutiwa mbaroni, akakaa kwa jela zaidi ya mwezi mmoja, huku ikisemekana ya kwamba akona makosa ya uhaini, wakati alisema ya kwamba no reforms no elections in Tanzania, yaani kwa Kiswahili, ikiwa hakutakuwa na mabadiliko hakutakuwa na uchaguzi katika Tanzania, jambo ambalo limeweza kushuhudiwa siku ya Jumatano na Suluhu Hassan ambaye ni rais wa sasa haamini ni kipi ambacho kinaendelea katika taifa lile la Tanzania. Miji mikuu mbalimbali katika taifa lile la Tanzania wameweza kushuhudia mambo ambayo hayajawahi shuhudiwa katika taifa lile la Tanzania wakati wa upigaji wa kura. Inaaminika ya kwamba hata wale ambao waliweza kujitokeza ili kuenda kupanga foleni na kupiga kura, idadi ile ni chache ikilinganishwa na wale ambao wameweza kuwa registered kupiga kura katika taifa lile la Tanzania. Waswahili walisema ya kwamba ukiona mwenzako akinyolewa, tia kichwa chako maji kwa sababu utakuwa next. Ikumbuke kwamba mwaka 2024 katika taifa la Kenya, wakati vijana wa Gen Z walikuwa wakiandamana hapa na pale, Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Tanzania alisikika akiongea kwamba Wakenya hawana nidhamu. Hakuwa anaelewa siku moja atafikiwa, lakini sasa amefikiwa, huku wengi wakidai uongozi wa kiimla katika taifa lile la Tanzania. Ndio maana wamekataa, wamesusia kupiga kura kumchagua rais wa taifa lile la Tanzania, jambo ambalo limeweza kusababisha nafasi zingine za uongozi kuathirika kwa sababu hawawezi kuchaguliwa. Ikiwa ballot box ambayo ni ya baada ya kupiga kura unaingiza kura yako kule ndani, haiwezekani ikiwa kura za rais ndizo pekee zinaathirika, ila tu ni kura zote kwa ujumla. Ni kipi hiki ambacho kinaenda kufanyika? Huenda kushuhudiwe kura zingine kuandaliwa katika taifa lile la Tanzania kwa sababu ya ukosefu wa upigaji wa kura zile ambazo zinastahili. Lakini tutaweka kamera zetu pale na kufuatilia tuwajulishe ni kipi ambacho kinaenda kufanyika. Sasa hivi ni vilio kutanda katika maeneo mbalimbali katika taifa lile la Tanzania. Jeshi mmesikiza vile wameungana katika umati wa watu ambao ulikuwa unaandamana katika sehemu mbalimbali katika taifa lile la Tanzania, ambao waliweza kuamua hakuna kurusha vitoa machozi ila tu kuandamana pamoja. Hakuna yule ambaye anafiatua risasi kuelekea Mtanzania mwenzake, kwa sababu hata yule ambaye anafiatua risasi anaelewa ni kipi ambacho kinaendelea katika taifa lile la Tanzania. Tutazidi kuwajulisha na kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa lile. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea katika taifa jirani letu la Tanzania. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to subscribe by smashing the subscribe button so that the moment we produce any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also have WhatsApp groups, love it on Facebook, that is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Bye bye and be blessed.